Mmekuja kuondoa ujinga ambao mmeuacha katika miji yenu. Lakini si ujinga tu, mmeuacha udhalili na mmekuja kuitafuta hishma. Hishma ya wakubwa wa viwanja hivi waliipata baada ya kuachana na udhalili. Hishma haiji kwa kuukumbatia udhalili. Kuna watu leo ambao wanaitafuta hishma lakini hawataki kuachana na udhalili. Antum faraktumul jah, nyinyi mmeachana na utukufu katika vitu ambavyo mwanadamu anavihitajia ni utukufu, hishma, hadhi, daraja, mafanikio. Hivi vyote haviwezi vikapatikana kama hujatoka na kama hujataabika, hujadhikika katika kukitafuta kile ambacho Sheikh Samir Sadiq anakisimamia hapa. Mswalie Mtume Muhammad. Mafanikio ya mwanadamu katika maisha ya kimazingira na katika maisha ya kiroho, Mwenyezi Mungu ameahidi kumkamilishia mafanikio hayo iwapo ataipambania elimu. Mwenyezi Mungu ameahidi yoyote anayetaka utukufu, anayetaka heshima, anayetaka kukusanya mamilioni ya watu kama hivi, msingi wa kwanza, mtaji wake wa kwanza uwe ni elimu. 11 Al-Mujadila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin darajatin darajatin. Sallu ala Muhammad. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma. Huu ni uwanja wa elimu. Mwenyezi Mungu ameanza na yarfa'i, continuous present tense, fi'l mudari'un mustamir alladhi yufidu al-istimrar. Yarfa'i Allahu alladhina amanu. This time Mwenyezi Mungu hivi sasa anaendelea, hivi ninavyozungumza, anaendelea kuwanyanyua wale ambao walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu, darajatin bin nakra. Sallu ala Muhammad. Ni kosa Muislamu kumchukia mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amempa vyeo zaidi ya 20. Ni haramu, ni haramu. Usilete hasadi katika eneo hilo. Wansab wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi. Inakuwaje mtu mmoja ana vyeo zaidi ya 20? Mwenyezi Mungu analibainisha ndani ya Qur'an, yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwanyanyua wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu, darajatin, kwa ngazi mbalimbali. Hakuna umaarufu bila kusoma, hakuna heshima bila kusoma, hakuna. Ukihitaji umaarufu soma, ukihitaji heshima soma, ukihitaji nafasi yoyote soma. Mwenyezi Mungu atakunyanyua.
Na ndio maana unawakuta Shekhe Kidago, kwa sababu huyu ni mtu wa tafiti, anaweza akakupa wanawachuoni ambao ngazi ya mtaa, panaitwa Duga hapa, ile serikali ya mtaa ya Duga inaona haramu kupoteza fikra za msomi fulani aliyekuwa hapa Duga, wanamuingiza katika kamati fulani. Taasisi za Kiislamu zinaona ni haramu kupoteza fikra za yule mwanachuoni aliyokuwa hapa. Wilaya inaona ni haramu kumkosa mtu yule katika department zake ndani ya wilaya. Mkoa unaona ni kosa, unampa nafasi. Nchi, Mama Samia anamuona, East Africa inamuona yule mtu, Afrika inamuona, United Nation inamuona yule mtu. Sallallahu ala Muhammad. Haya yote ni katika yale aliyosema Mwenyezi Mungu katika 11 Al-Mujadila, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi alayhi aliitengeneza heshima yake, jina lake alilitengeneza, nafasi yake aliitengeneza, na kila kitu mwanadamu anatakiwa akitengeneze. Sisi hapa duniani tunaishi na kanuni ya kusababisha, tunaishi na kanuni ya kusababisha. Ni haramu mwanadamu akajitenga na kanuni hii, ataingia katika kufru. Mwenyezi Mungu anataka ujisababishie mazingira, ujisababishie kuwa na ilmu. Kila kitu lazima ujisababishie, uishi na kanuni ya kusababisha. Hata kama ulikuwa ni mcha Mungu kwa namna gani, huwezi ukapata mtoto bila kusababisha kuoa. Kuoa ni nafasi moja, lakini baada ya kuoa bila kusababisha mahusiano mengine yanayofuatia baada ya ndoa, baada ya hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bilmithali yattadihu alhal. Ndugu zangu wanafunzi, katika kusoma Mwenyezi Mungu hakutuwekea tahdid, hakutuwekea kikomo, hakutuwekea mipaka katika kusoma. Katika sura inayojulikanwa Suratul Alaq, aya za kwanza kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema iqra bismi rabbika. Katika maelezo haya ya iqra bismi rabbika kuna ruhusa na katazo. Fi nafsi alwaqt kuna ruhusa na katazo. Arrukhas walhadr. Mwenyezi Mungu anaruhusu na anakataza, kwamba sisi Waislamu tumepewa nidhamu, tumepewa discipline ya kusoma na kutumia elimu. Si kila elimu unatakiwa uitumie. Kuna elimu unatakiwa uijue, lakini ni haramu kuitumia. Sallallahu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema iqra, soma, iqra, soma bila mipaka, soma chochote, asikukataze mtu katika kusoma. Lakini katika kutumia na katika kuto kukitumia kile ambacho ulichokisoma, anakieleza hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismi rabbika, sallu ala Muhammad. Hiki ulichokisoma bismi rabbika, amekuruhusu kukitumia. Hiki ulichokisoma bismi rabbika, amekuruhusu kukitumia au amekukataza kukitumia. Hapa ndipo tunapotofautiana kati ya wasomi wa Kiislamu Na wasomi wa kisekula ambao hawakusoma masomo ya Uislamu. Wa Europe wamefikia hatua leo ya kumbadilisha mtu mwenye umri wa miaka zaidi ya 90 kumweka katika umbo linaloonyesha kwamba ana ujana ujana fulani. Sallallahu ala Muhammad. Wa Europe katika kule kusoma wamefikia level hata ya kumbadilisha maumbile, mwanamume akawa mwanamke na mwanamke akawa mwanamume. Wamefikia level katika kule kusoma ya kumbebesha mwanamume ujauzito. Hiki tunachokifanya hapa ni ilmu, lakini ni jambo ambalo Mungu ameliruhusu. Iqra, soma min ghairi hudud, lakini katika kutumia na kutotumia, bismi rabbika, amekuruhusu. Sallu ala Muhammad. Hii tunaita fiqhul Quran. Fiqhul Quran, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din. Sio humfundisha fiqhu, la la la, sio humfundisha fiqhu, la la la. Hufanya istinbat, hufanya istintaj, hufanya research, hufanya abhath katika vile vitu vya ndani. Kwani Umar ibn al-Khattab alipomuuliza Abdullah ibn Abbas akiwa ni mtoto mdogo, alipokuwa ameingia katika kile chumba cha mabwana wakubwa, kisha Umar akatoa oral examination, muqabalatun shakhsiyya. Jamani, ninaomba maelezo ya suratu Idha Jaa, imeshuka shuka vipi, inatoa tafsiri gani Idha Jaa? Sallu ala Muhammad. Umar anawauliza kibaru sahaba, naombeni tafsiri ya Idha Jaa, imekuja kuleta ujumbe gani? Waliokuwa pale wote kila mtu akatoa tafsiri yake, lakini bwana mwenye fiqhul Quran, mwenye fiqhu tafsir, alipoulizwa na wewe Abdullah ibn Abbas unasema nini kuhusu Idha Jaa, alisema mimi sikioni isipokuwa hii sura imekuja kueleza mwisho wa nani? Wa Mtume Muhammad, kwamba Idha Jaa ujumbe uliokuja nao ni kuja kueleza kwamba Muhammad sasa muda wake wa kuisha umeisha. Ile ni fiqhu tafsir, fiqhu al-Quran. Sasa ndani ya Qurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vijana katika kusoma, wapo miongoni mwenu watakaokuwa madaktari, wapo miongoni mwenu watakaokuwa wana science. Ni lazima turudi katika innama yakhsha Allaha, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau. Iqra bismi rabbika, kusanya na innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika si vinginevyo wale wanaoendelea. Shuftum, innama yakhsha Allaha, hakika wale wanaoendelea kumwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake, alulamau, wana sayansi waliokubali kwamba katika kusoma hiki cha kutumia hiki ni haramu hata kama unakijua. Mtaalamu wa IT, kijana uliosoma IT, elimu yako ni ile ile, cheti chako ni kile kile, kama ni degree, magister, una uwezo wa kuitengenezea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania certificate iliyokuwa original kwa kutumia elimu yako ya IT, na elimu ile ile unaweza ukamtengenezea mtu shahada muzawara. Sallallahu ala Muhammad, cheti feki, elimu ile ile. Si kwamba unahama kutoka kiti kwenda kukaa kiti kingine, hapana. Fundi anayetengeneza funguo hizi za milango za magari, elimu ile ile anatutengenezea funguo halali, na elimu ile ile anaweza kututengenezea funguo haramu zinazojulikana funguo malaya, elimu ile ile. Sallallahu ala Muhammad. Na ndio maana mwanzoni mwa karne ya 19 20 Masri alipatikana Profesa Abdullahi Muhammad Darraz ambaye Alikuwa ni mwalimu mkuu wa Cairo University. Huyu alikuwa ni mtu wa adian aliyobobea katika mambo ya dini mbalimbali. Aliandika kitabu ambacho kinaitwa Ad-Din. Azharu Sharif walipokifanyia upembuzi yakinifu kile kitabu, wakakizingatia ni katika vitabu ambavyo baada ya vile vya kina Ibn Hazmi, Al-Milal wa Nihal, hiki ni kitabu ambacho muasir kinachoelezea falsafa ya dini. Dr. Muhammad Abdullah Darraz alisema maneno yafuatayo ndani ya kitabu chake hiki. Alisema, wa min al-aib, na katika mambo yaliyokuwa ya aibu kabisa, an nadhunna anna fi nashri thaqafat wal ulumi wahdaha dhamanan lirraha wal amn al khulqi. Sallu ala Muhammad. Katika mambo ambayo sisi tunadhania kwamba katika kueneza elimu nyingi, kuwa na watu wamebeba elimu za level mbalimbali, hili peke yake linaweza likawa ni salama ya kimaadili ya kitaaluma. Elimu ina maadili yake ya kitaaluma ambayo anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, hapana, si hivyo. Abdullah Darrazi anasema elimu peke yake haitoshi. Lianna alilma silahun dhu haddain yasluhu lilhadmi wattadbir kama yasluhu lilbinai wattamir. Swalini Mtume Muhammad. Elimu ni upanga unaokata kote kote. Inaweza ikatumika elimu kuangamiza na inaweza ikatumika elimu kujenga na kuimarisha. Fala budda min raqibin akhlaqi yuwajjihuhu ila alkhairi alinsaniya la ila alsharri walfasad. Ni lazima kila elimu, kila mwenye elimu awe na raqibun akhlaqi. Sallu ala Muhammad. Mwanafunzi uwe na raqibun akhlaqi, kwamba mimi nimebeba ilmu, kuonekana na binti nimekaa naye uchochoroni ni haram. Mimi nimebeba ilmu, kuonekana nimekaa jobless navuta bangi ni haram. Uwe na raqibun akhlaqi yuwajjihuka ila alkhairi alinsaniya la ila alshari walfasad. Elimu ambayo huyu raqib, mlinzi ambaye anakuongoza wewe katika mambo ya kheri, si katika mambo ya uovu. Raqibun akhlaqi, kila msomi. Dunia hivi sasa inahangaika na kwa sababu ilmu zimekosa raqibun akhlaqi. Raqibun akhlaqi, kama wewe ni benka umeajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upo benki kuu, amekuja mtu na cheki ambayo ina kaupenyo fulani kutoka milioni 1 kwa elimu aliyokupa Mwenyezi Mungu ukaongeza tarakimu fulani huku nyuma ikasomeka milioni 1, milioni 100, lakini ukafika mahala raqibun akhlaqi anaizuia ilmu yako kufanya hivyo. Raqibun akhlaqi yambaghi likulli talibin an yatazayyana maa hadha arraqib alakhlaqi. Sallu ala Muhammad. Kila mwanafunzi ni lazima aipambe ilmu yake, ajipambe na huyu raqibun akhlaqi. Tumebeba ilmu, lakini kwa sababu hatuna raqibun akhlaqi tumekuwa weupe, tumekuwa hatuna hadhi, tumekuwa hatuna hishma kwa sababu ya kumuondoa raqibun akhlaqi. Na raqibun akhlaqi ndiyo yule ambaye aliyomsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man izdada ilma wa lam yazdad huda lam yazdad min Allah illa bu'da. Mwenye kuongeza elimu lakini haongezi ucha Mungu, hajiongezei kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kuwa mbali. Mswali Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tumetoka majumbani mwetu tumeuacha ujinga. Tumetoka majumbani mwetu tukiwa si lolote si chochote. Tumekuja katika hivi viwanja vitukufu vya ilmu. Ni lazima tuipambanie ilmu. Ni lazima tuzidishe adabu katika kutafutaji wa ilmu. Ni lazima Tubebe viatu vya watu wanaotupa ilmu. Ni lazima tukubali kuwa watumwa wa wale wanaotufundisha katika ilmu. Imamu Ali karramallahu wajha anasema, man allamaka harfan wahidan fi dini fahuwa abuka fi dini, mwenye kukufundisha herufi moja katika dini, huyo ni baba yako katika dini. Katika radhi ambazo wanafunzi hivi sasa zinatuangamiza, khitaman, kwa kumalizia, katika radhi ambazo wanafunzi zinatutesa hivi sasa ni zile radhi za kuwavunjia adabu waalimu wetu. Mwalimu ambaye amekusomesha bil ikhlas wa taqwa, kumvunjia adabu, na wapo waliokwenda mbali zaidi kuwaradi waalimu wao katika mitandao ya kijamii. Billahi alaikum, Mwenyezi Mungu anatupa laana baridi. Kuna laana moto na kuna laana baridi. Laana baridi ni ipi? Kwanza lazima mjue, sisi miongoni mwetu tupo ambao tumejikwaa kwa wazazi wetu, baba au mama, kwa sababu ya heshima ya Qur'ani tuliyoibeba. Mwenyezi Mungu ametupunguzia makali, yani ule murua wetu na heshima yetu inapotelea katika viwanja vyetu. Tofauti na yule ambaye amekosa kuibeba Qur'an, hufika mahala kufuli akaivaa kichwani, hufika mahala ile laana yake ikaonekana barabarani. Lakini sisi kwa sababu tumebeba kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuna makosa ambayo yana adhabu kali hapa duniani kutoka kwa wazazi na kutoka kwa mashehe zetu, basi Mwenyezi Mungu huwa anatuondoshia ile baraka na hadhi katika maisha yetu. Sallu ala Muhammad. Unamkuta shekhe hawezi akakaa katika kituo chochote anachopelekwa, kajikwaa. Atamchukua Sheikh Samiri, msikiti huwapa hamalizi miezi mitatu, madrasa hii hapa hamalizi miezi mitatu, kajikwaa, anakuwa hana baraka. Akipewa mzigo njoo haji. Hawa mashekhe wamebeba vifua vyao vitu vingi. Tupo maustadhi ambao hatuaminiki. Ni kwa sababu ya nini? Kutodumisha heshima kwa wale waliotupa ilmu. Na laana baridi inatukumba, laana baridi inatukumba. Kama hamjalizingatia liangalieni hata hapa Tanga. Ukimtazama mtu yule kimekuwaje, isipitie kwake, hili lisipitie kwake. Kwa nini lisipitie kwake yule mwana wa chuoni? Kwa nini mwana wa chuoni huaminiki? Vijana wenzangu, hawa wanaotupa ilmu, hawa wanaotupa ilmu, chonde chonde tulambe miguu yao, tuachane na wale ambao waliokuja kuharibu desturi za kuwaheshimu wakubwa. Kuna watu wamekuja kuvunja misingi hii taamudan. Kwa hiyo unamkuta shekhe anamjibu mwanafunzi wake na mwanafunzi anamradi shekhe wake. Sisi masufi tunaotokana na turuku sufia hatukulelewa namna hiyo. Sallu ala Muhammad. Hatuna tarbia hiyo. Shekhe hata kama akikosea, hata kama akikosea, majururu kamfanya marufuu, marufuu kamfanya majururu, hilo jambo la kumcheka, jambo la kumdharau, jambo la kumtangaza mtu. Tuvuke hapa twende kwingine. Sallu ala Muhammad. Tuvuke eneo hilo twende kwingine. Kwani ile man satara musliman inaanzia wapi na ishia wapi? Sio katika mambo mengine tu, hata katika mambo ya mazungumzo. Usimdharau shekhe wako kwa sababu rafu kaifanya maksur, No, utapata laana. Shekhe ni kama mzazi. Inaumiza kuwaona vijana waliolewa katika madarisi za turuku sufia leo wanaingia mkenge kwa watu wengine. Hivi ni vituo vitukufu. Sharaful makani bil makin, utukufu wa eneo ni kwa vile vilivyomo ndani ya eneo lile. Sheikh Muhammad bin Abu Bakri rahmatullahi alayhi ni mtu ambaye kaipokea ilmu kutoka kwa mtu mkubwa, kwa Sheikh Muhammad bin Ayub. Sheikh Muhammad bin Ayub kapokea ilmu, sanadi yake inakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad. Ukimdharau umemdharau Mtume. Ukimdharau Sheikh Samiri, ukimponda Sheikh Samiri, umemdharau Mtume Muhammad.